Kwanza. Na nimesikia kuna watu wana vipaji hapa shuleni, wengine kama hao tumewaona. Wao tuimbe kidogo.
Na mashati anasema anafanya kazi benki, mara anasema usalama wa taifa, hakuna ajuae, karubandika wa kizazi kipya, usomdhaniae na fanani kabisa na fikra anafanya akidanganya kwake unaingia
Kila mmoja ana haki ya kupata elimu bila kujali jinsia, awe wa kike au wa kiume. Kwa hiyo tunakaribisha changamoto zote zinazowapata wanafunzi kuhusiana na swala zima la kukwamisha kutopata haki yao ya kielimu. Kwa karibuni sana katika ofisi za Friends of Dr. Tulia, tunawakaribisha, tuko tayari kuwasaidia kwa sababu lengo na nia yetu ni kusaidia jamii kwa ujumla.
Kukuza na kuvumbua vipaji vilivyomo miongoni mwa wanafunzi ambavyo pengine vinaweza vikawa chachu ya maendeleo katika jamii na familia wanazotoka. Kama marafiki wa Dr. Tulia, kwa kutambua mchango wake, tumeona tumuunge mkono katika vipaumbele vinne ambayo ni elimu, afya, utamaduni na michezo. Hivyo basi, mimi kama mlezi wa umoja huu kwa kushirikiana na kampuni ya Moil na mwanamuziki Lady Jay Dee pamoja na marafiki wa Dr. Tulia, tuko tayari kusaidia katika kuleta maendeleo katika nyanja hizo za elimu, afya, utamaduni na michezo. Ndio maana leo hii tuko hapa kuwapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri katika masomo yao. Hivyo mzidi kujibidisha ili kuleta tija kwa taifa katika ongezeko la wasomi wengi. Ni matumaini yangu makubwa kuwa walimu watatimiza wajibu wao na wanafunzi pia muhakikishe mnazingatia mnavyoelekezwa na walimu wenu na mwepukane na tabia hatarishi ambazo zitawaharibia sifa zenu, zikiwemo uvutaji wa sigara, pombe, bangi, madawa ya kulevya na ngono zembe na kadhalika. Mwisho kabisa, katika kufanikisha ziara hii ya kielimu hapa Pamba Sekondari, shukrani ziende kwa kampuni ya Moil, Lady Jay Dee na marafiki wa Dr. Tulia. Tuzidi kushiriki katika maendeleo ya nchi yetu hii tukufu. Mimi kama mwenzenu nimesoma hapa mimi, kwa hiyo nimefarijika sana kwamba nimerudi shuleni, nimerudi nyumbani. Na niseme na niongeze kwamba pamoja na alivyosema dada yangu hapa, elimu ni kwanza elimu, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa Rais na anaendelea kusema, tutangulize Mungu kwenye maisha yetu. Tukitaka kupata mafanikio, tukitaka amani, tutangulize Mungu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Helen Prosper Stima, ni mwenyekiti wa umoja wa Friends of Dr. Tulia mkoa wa Mwanza. Leo tupo hapa Pamba Sekondari kwa ajili ya kutoa motivation kwa wanafunzi wale wote waliofanya vizuri. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kutoa motisha. Sisi kama marafiki ambao tunaunga jitihada za Dr. Tulia Ackson katika maendeleo ya elimu, afya, utamaduni pamoja na michezo. Hivyo tukaonelea kwamba kidogo kile tulichonacho pamoja na wale marafiki wengine Tuweze kuja na kuwapa motisha wanafunzi wetu waliofanya vizuri ili waweze kufanya vizuri zaidi. Kama unavyojua sasa hivi tunahitaji taifa ambalo lenye wasomi zaidi ili kuweza kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu pia. Tumeanza kwa Pamba Sekondari kwa sababu ni shule ambayo iko mjini, ina changamoto nyingi kwa sababu wakitoka tu wanakutana na umati mkubwa wa watu ambao wako tofauti tofauti, ambao wana elimu tofauti tofauti.
Malengo yangu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa zero katika ngazi ya kidato cha 4, lakini pia na zero na division 4 katika kidato cha 6.
Majina naitwa Mia Richard Kitomwa, na ujio huu wa hapa shuleni ya taasisi na kwa msanii Lady Jay Dee nimefurahi sana kwa sababu first ndo mara yangu ya kwanza kumuona, na pili ametupa motisha wanafunzi kusoma sana, kwa sababu kuna wanafunzi wengine ambao wamepata zawadi kwa sababu wamefanya vizuri. Changamoto tunayoipata kwa sisi wasichana, tukiwa tunatoka shuleni kwenda manyumbani kwetu, huwa kwa mfano tunapita sokoni kwenda kwa ajili ya kupanda magari ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunapopita pale sokoni, either unakuta ni wale wanaouza umo sokoni, wavulana wanakushikashika, mwanafunzi anakuita. Kwa hiyo pia inakuwa changamoto kwetu.
Unajua nchi yoyote haiwezi kupiga hatua mpaka serikali, wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake, wafanyabiashara, civil society, tuungane kusaidia kutatua matatizo ya maisha. Bila hivyo hakuna nchi inayoweza kupiga hatua. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo ambayo tumeanza kupiga kwa maana ya Dr. Tulia, lakini Friends of Dr. Tulia, lakini sisi kama Moil pia of course ni wajibu wetu kutumikia jamii yetu. Kwa hiyo tunaona ni fahari, lakini ni blessing kwetu kama tunaweza kuendelea kutumikia jamii yetu.